Wasee, leo niko raw and unscripted. Maze corona iko. Kama kuna mtu anashangaa kama iko, iko. Mi nimeiona na macho. Worldwide sahi wase 18M wamepata, wase ka 680 something wamededi, thao. Kenya wase kama 24 thao wako nayo, wase zaidi ya 300 washamanyuria, wase kama 8 thao wamerecover. Au ni baba za watu, mama za watu, watoto wa watu, sister za watu, breadwinner wa watu. Mambo ni hard. Na corona kwa country yetu najua imekuwa ni kitu inabidi tuweke in context. Sababu kuna mtu anaweza ambiwa akae kwa hao lakini atalala njaa. So ni lazima tuangalie hizo factors. Lakini ile swali mimi naweza nikawaambia leo imekuwa nikiulizwa na watu wengi sana. Corona iko. Walai iko. Iko. Mimi kama daktari wa mtaa nimekuja kuambia corona iko na iko bumper, iko karibu na wewe kwa nguoni mwako hata vile huwezi imagine. Hata baada ya kuosha mkono, baada ya kusanitize, baada ya kuvaa mask, ni possible kutake precautions zote, lakini bahati mbaya pia hutokea. Mi ni healthcare worker, sitakosa kutibu mgonjwa, sitakosa kuguza mgonjwa, nipende nisipende. Juu hiyo ndio oath yangu. Siwezi amua niogope corona na nikose kutibu. Same case, Kange anaweza ogopa corona lakini lazima abebe. Dere anaogopa corona lakini lazima abebe. Unaona? Mzazi anaogopa corona lakini lazima apande mathri. Mse wa mama mboga anaogopa corona lakini lazima auze. Juu asipouza hizo mboga zake mbili tatu, atalala njaa. Na hizi kula mboga yake atakula stock. Kuna noma, kuna noma. Na corona iko. But leo ile kitu nataka kuzingatia zaidi ni stigma ndani ya corona. Hii stigma ni sisi ndio tumejiwekea kibinafsi na pia na institutions. Leo nataka tuchape stigma one by one. Mimi, wewe, wewe, mimi. Tuchape stigma. Kitu ya faoni lazima tutest. Kitu ya pili lazima tuseme tuko nayo ama hatuna. Na kitu ya tatu lazima tupigane love and support. Nimejipata kwa situation ambayo imenishake to the core. Kuna mtu ako karibu na mimi mbaya mbovu ambaye amepata corona. It has hit closer home than you can imagine. Ako na zile vitu zote zinasemekana ni morbidity, risk factor, na amepata corona. Na bado niliamua sita panic. Ni roho juu, MunguMbele. Tufanye ile mambo yote tumezingatia, yenye tumekuwa tukiongea, lakini kwa hii kesi wacha ni muintroduce in the next series. Ajisemee vile yeye anasikia juu corona iko kwa mwili yake. Baadaye wasee.